بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله. اللهم إنا أمسينا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. ثم أما بعد، نواصل من قطع من الحديث في هذا الكتاب الفقه الميسر في ضوء الكتاب والسنة، وكنا قد بدأنا الحديث عن صفة الحج والعمرة. بإذن الباري تبارك وتعالى leo tunaendelea tulipoishia kwenye majlisi iliyopita kwenye kitabu hiki Al-Fiqh al-Muyassar fi Dawi al-Kitabi was-Sunna, ambapo tulikuwa tumeanza kuzungumzia jinsi ya kutekeleza ibada ya haj na ibada ya umra. Huu ni mlango wa nne, albabu rabi ni mlango wa nne kwenye kitabu al-Hajj fi sifati al-hajj wal umra, ni kuhusiana na namna ya kutekeleza ibada ya haj, wasifu wa ibada ya haj na ibada ya umra kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tulisoma sehemu katika mlango huu tukaona kwamba rejea kwenye suala hili ni hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma, hadithi mashuhuri ambayo imepokea Imam Muslim rahimahullahu ta'ala kwa nambari 1216 inayoelezea jinsi ilivyokuwa haji ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini si vibaya sasa tukaparaza paraza kwa mukhtasari ili tufikie pale ambapo tulikomea kwenye majlisi iliyopita. Tumeona kwamba anayetaka kutekeleza ibada ya haji au ibada ya umra anapofika kwenye miqat, kwenye ile mipaka ya kimaeneo, inapendeza afanye maandalizi, ikiwa ni pamoja na kuoga, kunyoa zile nywele ambazo ni za kunyolewa, bimaana kunyoa kwake ni sehemu ya usafi, kama vile nywele za sehemu za siri, sharubu kwa wanaume au nywele za kwapani, lakini vile vile kupunguza kucha. Hapo baada ya kumaliza kuoga na kufanya usafi huo, mwanamme ataruhusiwa kujitia manukato kwenye mwili wake, lakini nguo atakazozivaa ni zile ambazo si nguo za kushonwa. Atavuka miqati pamoja na kuleta maneno haya labbaika umra kama ni kwa ajili ya umra, au labbaika hajjan kama ni haj, au kama ni umra inayoungana na haji tamattuan, atasema labbaika umra au labbaika umra tamattuan biha ila alhajj. Na hapo yale mambo tisia ambayo tumeeleza kuwa ni miko, mambo yaliyokatazwa huyu mtu aliyehirimia, ayo mwanamke au mwanamme, anatakiwa achunge miko hiyo na aiepuke. Akiwa sasa anaelekea kwenye hiyo miji baada ya kuvuka miqat, katika sunna ni kuendelea kuleta talbia kwa kusema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kwa wanaume inapendeza wainue sauti zao zaidi, na kwa wanawake walete hii talbia kwa sauti za chini. Unapoingia katika mji wa Makka ukiwa tayari ushahirimia, kinachofuata ni kwenda kufanya umra, au kwa lugha nyingine tuseme tawaf. Na utaratibu ni kama ifuatavyo. Tunazungumzia sasa wasifu wa haji aina ya tamattu, ambapo utaanza na umra alafu utasubiri ayyamul hajj ili ukatekeleze ibada ya haji. Muda ambao utapanga kwenda kufanya tawafu, utakwenda kwenye msikiti ule Masjidul Haram, na dua ya kuingia msikitini utazingatia bismillah wassalatu wassalam ala rasulillah allahumma iftah li abwaba rahmatik. Na kwa wanaume ambao ndio waliovaa vile vipande viwili vya ihram, nguo moja ya kiunoni, nguo nyingine ya mabegani, mwanamume atafanya kitu kinachoitwa al-ittiba', Kwa kuweka bega lake la kulia wazi akafinika bega la kushoto. Lakini pia cha kuzingatia, mwanamme au anayefanya tawafu anatakiwa awe ametawadha, na tawafu inaanzia kwenye jiwe jeusi. Utaanza kwa kulibusu kama utalifikia, au kuligusa kwa mkono na kubusu mkono. Ikishindikana utaashiria kwa mbali na utafanya tawafu yako kuanzia hapo, ikiwa Al-Kaaba iko upande wako wa kushoto. Na kila mzunguko utaanza kwa takbira Allahu Akbar, na tumeeleza hili neno limeandikwa kwenye kile kitambara kwenye kona ile ambayo kuna Al-Hajarul Aswad, kama vile ni ukumbusho kwamba hapa kwa kuwa ndipo unapoanzia tawaf, pia kumbuka sunna hii ya kuleta takbira kila unapoanza mzunguko mpya. Na kwenye mzunguko wote hakuna dua maalum au maneno maalum ya kusema isipokuwa kutoka kwenye Ar-Ruknul Yamani kuelekea kwenye Al-Hajarul Aswad. Hapo unatakiwa usome dua Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Unakariri mpaka umalize hicho kipande. Lakini maeneo mengine yaliyosalia wakati unafanya tawaf unaruhusiwa kusoma Qur'ani, kuleta adhkar au kusoma dua yoyote. Lakini pia tukaona kwamba inapendeza kufanya kitu kinachoitwa ar-ramal kwenye ile mizunguko mitatu ya kwanza. Tukaeleza ar-ramal maana yake ni kuchapuka, kuongeza mwendo ambapo hujafikia mbio na umetoka kwenye mwendo wa kawaida. Hii inakuwa kwenye zile raundi tatu za kwanza kwenye tawafu hii, kama itawezekana kufanya hivyo. Na raundi nne za mwisho unatembea tu katika mwendo wako wa kawaida. Unapomaliza mizunguko saba, na utakapomalizia ni pale pale ulipoanzia kwenye Hajaru al-Aswad. Na tumeeleza Hajarul Aswad sio kila mtu anaweza kufika kwenye jiwe, lakini ukiwa kwenye usawa ule tayari hapo unaanza mzunguko wako. Na wameweka taa za rangi ya kijani ambapo kama vile zinakuchorea mstari, unajua hapa nilipo sasa niko sawa na Al-Hajarul Aswad. Kwa hiyo hata ukiwa kwa mbali kidogo, bimaana unaona ule usawa uliokuwepo, na hapo ndipo ambapo utaanza. Kwa hiyo ukimaliza ile mizunguko saba, wewe mwanamume ambaye ulifungua bega lako la kulia lilikuwa wazi, utarudisha ihramu yako kufinika na bega yote mawili, alafu utaelekea makamu Ibrahim kama itawezekana. Isipowezekana utaenda sehemu yoyote ya msikiti, utaswali rakaa mbili za kawaida nyuma ya maqam, ndio asili, ukiwa unasoma kauli Allah, wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Ukikosa sehemu hapo, na mara nyingi sehemu inakosekana kwa wingi wa watu wanaofanya tawafu, utakwenda sehemu yoyote kwenye msikiti utaswali rak'atain. Rakaa ya kwanza baada ya suratul Fatiha utasoma sura gani? Qul ya ayyuhal kafirun. Rakaa ya pili baada ya suratul Fatiha utasoma suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad. Baada ya kumaliza inasuniwa unywe maji, na maji yanayozungumziwa hapa ni maji ya Zamzam. Na yale ule upande ambao watu wanaswali kuna mitungi mingi kule ya maji pamoja na bilauri zake au glasi zake. Kwa hiyo utapata maji, kama ni wa baridi utakunywa baridi, kama ni wa maji ya moto utakunywa maji ya moto, na yale yatakayosalia kiasi utamwagia kwenye kichwa chako kama vile unapoza kichwa. Baada ya hapo utaelekea kwenye mlima Safa. Kumeelezwa kipengele kwamba utarudi kwenye jiwe jeusi uje ulibusu tena, lakini mara nyingi inakuwa haiwezekani. Kwa hiyo utaelekea kwenye mlima Safa, na ujenzi wa msikiti umepanuka. Kwa hiyo mlima Safa na Marwa, milima hii miwili imeingia kwenye jengo la nini? Jengo la msikiti. Awali hii milima ilikuwa nje, lakini kwa mujibu jengo linavyopanuka, ile milima nayo pia imemezwa, imekuwa ndani ya msikiti, lakini imetengenezwa katika mazingira ambayo pako wazi, unakwenda Safa na Marwa bila dhiki yoyote, bali imekuwa ni ahueni kwa sababu ni sehemu ambayo imetengenezwa vizuri, tiles na AC zipo, hupigwi na lile jua la nje kama ilivyokuwa zama hizo. Kwa hiyo utaelekea kwenye mlima Safa kati ya hii milima miwili, ikiwa hii mfano ndio Al-Kaaba na hapa ndio Al-Hajar Al-Aswad. Safa iko kwa hapa, Marwa iko kwa upande huu. Kwa hiyo utaanza na mlima As-Safa.
Kwa sababu wenyewe pia umeanza kutajwa ndani ya aya, inna safa wal marwata min sha'airillah. Na Mtume alipoulizwa tunaanza na upi kwenye as-sa'yu baina safa wal marwa, akasema nabda'u bima bada Allahu bih, tunaanza na ule mlima ambao Allah ameanza nao katika kuutaja, ambao ni mlima wa As-Safa. Kwa hiyo utaelekea kwenye mlima wa Safa ukiwa unaisoma kauli yake Allah Azza wa Jalla, inna as-safa wal marwata min sha'airillah, mpaka mwisho wa aya kama itawezekana. Utapanda kidogo, japo haiwezekani kusimama kwenye kilele cha mlima, ni sehemu ambayo watu hawafiki, lakini kwenye kile kimuinuko ambapo tayari unakuwa umeshaingia kwenye mlima wa Safa, utasimama hapo, utaielekea Al-Kaaba, utasema haya yafuatayo baada ya kuwa umeinua mikono: Allahu Akbar mara tatu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illa Allah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahda. Ukimaliza hapo utaomba, utarudia tena hayo maneno, utaomba mpaka zinatimia mara ngapi? Mara tatu. Alafu utateremka sasa kuja upande wa mlima gani? Mlima Marwa. Kati ya Safa na Marwa kuna alama mbili za kijani, ya kwanza na ya pili. Ukiwa hapa katikati utaongeza mwendo, na hii ni kwa wanaume peke yake, ama wanawake watatembea mwendo wao wa kawaida. Utakuja mpaka mlima Marwa, utafanya yale yale uliyofanya kwenye mlima As-Safa, bi maana utaielekea Al-Kaaba, takbira mara tatu, utasoma ile dua la ilaha illa Allah mpaka mwisho. Mara ya kwanza ukimaliza dua ukiwa umeelekea Al-Kaaba, mara ya pili dua, mara ya tatu dua, unashuka unakuja tena Marwa. Kwa hiyo ukifika Marwa unafanya kama ulivyofanya mara ya kwanza, yani ukifika Safa unafanya kama ulivyofanya mara ya kwanza, ukirudi Marwa kadhalika. Na hapa katikati pia hakuna maneno maalum ya kusema baina Safa wal Marwa. Kwa hiyo ni fursa ya kuleta adhkari, kusoma Qur'an na mengine ya khairi ambayo utakuwa na wepesi wa kuyafanya. Utakamilisha mizunguko saba, na mizunguko saba hii kila unapokuja hivi ni moja, ukirudi mbili, ukirudi tatu. Kwa hiyo ukianza na Safa utamaliza na Marwa, itakuwa imetimia mizunguko saba. Kwa hiyo wewe ambaye umekwenda kuhiji tamattu, utakuwa umesaliwa na kitu kimoja kumaliza umra yako. Kitu chenyewe ni kunyoa nywele au kupunguza nywele. Ukishanyoa ukapunguza, wewe unakuwa umemaliza ibada ya umra. Hapo tena unaruhusiwa kwenda kujisafisha, ukavaa nguo zako za kawaida. Yale yaliyokuwa ni haramu yanakuwa halali. Ulikatazwa kukata kucha, ruhusa ukitaka kukata kucha. Ulikatazwa kuvaa nguo zilizoshonwa, baada ya hapo ruhusa. Sijui ulikatazwa kutumia manukato, ukishafanya tahallul ruhusa kutumia manukato. Na kama umekwenda na mkeo pia mazingira yanaruhusu kukutana, ruhusa kukutana na mkeo. Tuliishia kwenye kipengele hicho. Tuje sasa kwenye kipengele kinachofuata ambapo ni kuzungumzia swala zima la ibada ya haji. Qala wa yatahallalu almutamatti'u min umratihi bitakhsiri sha'rihi thumma yalbasu malabisa. Wa yatahallalu almutamatti'u min umratihi bitakhsiri sha'rihi, na yule ambaye alikuwa kwenye ibada ya umra atamaliza ibada hiyo ya umra kwa kupunguza nywele zake, thumma yalbas malabisa, kisha atarudi kuvaa nguo zake za kawaida. Hatta idha kana yawmu tarwiya wa huwa yawmu thamin min Dhilhijja, mpaka inapofika siku ya tarwiya ambapo ni siku ya 8 mwezi wa Dhulhijja au tarehe 8 mwezi wa Dhulhijja. Kwa hiyo hapa tamattu ni maana umepata kipindi cha kupumzika na kustarehe hapa katikati, bimaana yale uliyoharamishiwa na asili yake ni halali yote yanarudi kwenye asili yake. Inapofika siku ya 8 sasa, ahrama almutamatti'u bilhajj min makanihi, huyu ambaye amehiji tamattuan atahirimia sasa kuingia kwenye haji kutoka ile sehemu aliyopo, na mara nyingi inakuwa ni hotelini.
Wakadha ghairuhu min almahalliyin bi Makkata wa qurbiha, lakini na wengine pia katika wenyeji wa Makka na wale wanaoishi karibu na Makka, wale ambao wanakwenda kuingia kwenye haji, wenyeji wa Makka na maeneo ya karibu na Makka, kwenye makazi yao ndio sehemu watakayohirimia. Wayustahabu lahu an yaf'ala ma fa'alahu 'inda almiqati, na inapendeza hiyo siku ya 8 wakati unafanya maandalizi ya kuhirimia uyafanye yale uliyofanya kipindi kile unavuka kwenye miqati, min al-ightisali wat-tatayyubi wat-tanadhufi, ikiwa ni pamoja na kuoga, kujitia manukato kwenye mwili na kujisafisha. Wayatawajjahu jami'u al-hujjaji ila Mina, na siku hiyo watu wakitoka kwenye maeneo yao wanaelekea wapi? Mahujaji wote wanaelekea Mina, katika viwanja vya Mina, nje kidogo ya mji wa Makka. Na yamkini kutoka Makka mjini kuingia Mina wastani wa kilomita kama 8 au chini ya hapo. Kwa hiyo ni sehemu fupi tu. Ni kama vile labda kutoka hapa kama vile inakuwa mrefu takriban. Lakini ugeni unabaki kuwa ni ugeni, na njia za miji iliyoendelea tunajua jinsi zinavyokuwa. Inawezekana unapokwenda hapo lakini ukazunguka kwa ile miundombinu mpaka uje ufike ni kipande. Lakini pia watu wengi kunakuwa na msongamano, na basi linapowachukua linatakiwa liwapeleke kwenye hema lenu. Kwa inawezekana kuna njia mtapita sehemu ya kutembea robo saa, mnaweza mkatembea saa zima au masaa mawili kwa mujibu wa hali halisi. Kwa hiyo hii siku ya 8 mahujaji wanafanya maandalizi, wote wanatoka kwenye makazi yao wanaelekea kwenye maeneo ya Mina, mulabbina, wakiwa wanaendelea kuleta talbia. Bi maana pale unapotoka nyumbani kwako, hotelini kwako, unasema labbaika hajjan, labbaika hajjan. Sasa ndio manasikul hajj zinaanza. Kwa hiyo haji yenyewe kiuhalisia kujitegemea inaanza tarehe 8. Kwa hiyo mtatoka mkiwa mnaelekea Mina, mnaleta talbia, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Zile talbia za kwanza wakati tunajiandaa na kufanya umra, mwisho wake ilikuwa ni wakati gani? Unapoanza tawaf. Na hizi ambazo unaanza siku ya 8 pia tutakuja kuona mwisho wake. Lakini huna masala muhimma yajibu an nunabbiha alaiha. Hii siku ya 8 ndiyo siku ambayo watu wanatoka mjini kuelekea Mina. Na mara nyingi inakuwa ni baada ya jua kuchomoza. Lakini kwa kuwa watu ni wengi, inawezekana kuna watu milioni 2 na wote wanatakiwa wapande usafiri wa basi, na hiyo siku wote walale Mina. Kwa hiyo kwa wingi huu wa watu, mara nyingine serikali inaratibu kupitia wizara kuanzia usiku wa kuamkia hiyo siku watu wanaanza kupelekwa. Kwa hiyo inawezekana kesho, si ndio tarehe 8, nyinyi mkaambiwa mtaondoka leo baada ya Isha. Na mnaweza mkaambiwa mtaondoka baada ya Isha, mkaja mkaondoka saa 6 usiku au saa 8 usiku au mara nyingine baada alfajiri. Yote haya yanawezekana. Kwa hiyo Allah akikujalia umeenda kuhiji, usiyokaleta ubishi kwamba hii tunatakiwa twende kesho, watu wengi, bila ya kujiongeza hivi, jua litazama, siku itaisha, wengine bado wako Makka, wako Makka mjini. Kwa hiyo almuhim, siku ya 8 watu wanatoka mjini wanaelekea katika viwanja vya Mina wakiwa wanaendelea kuleta talbia. Wayusalluna fi Mina adh-dhuhra wal-'asra wal-maghriba wal-ishaa wal-fajra biqasr ar-ruba'iyya min ghairi jam'in. Wakifika katika viwanja vya Mina, swala ya dhuhuri wataswali hapo, swala ya alasiri, swala ya maghrib, swala ya al-isha na alfajiri ya siku ya 9 yaum Arafa pia wataswali Mina, bila ya kukusanya swala, lakini kupunguza swala za raka 4. Kwa maana gani? Swala ya dhuhuri tutaswali raka ngapi? 2. Swala ya alasiri tutaswali ngapi? 2. Kwa muda wake tunapunguza tu idadi. Swala ya maghribi 3 vile vile. Swala ya isha Mbili, swala ya alfajiri mbili, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo isiyopunguzwa kati ya swala tano ni salatul maghrib na salatu alfajr. Kwa hiyo tukiwa Mina tutaswali ya dhuhuri raka mbili kwa muda wake, alasiri raka mbili kwa muda wa alasiri, maghribi raka tatu kama ilivyo kwa muda wa maghrib, al-isha raka mbili kwa muda wa al-isha, alfajiri raka mbili kama ilivyo kwa muda wa alfajiri. Kwa hiyo zinapunguzwa swala zenye raka nne na wala hakuna swala zinazokusanywa pale Mina. Tayib, kuna msikiti ambao tunatakiwa tukaswali jamaa tukiwa Mina. Lau mahujaji watakalifishwa kufanya hivyo, hakika itakuwa ni zoezi gumu sana. Kinachofanyika, kila watu wanaswali pale walipo. Mko kwenye hema, wanaume 50 wangapi, mtaswali pale jamaa yenu. Kina mama nao wako kwenye hema lao, wataswali jamaa yao. Ni ngumu kuwakusanya watu sehemu moja pale itakayowatosha, kama ambavyo ni ngumu kuwaswalisha watu jamaa moja. Hakuna miundombinu hiyo, hakuna miundombinu hiyo. Kwa hiyo hata kama kuna kuwa na vimiswala vinakuwa vidogodogo tu vile vya dharura, lakini asili watu wanaswali jamaa pale walipo. Qala thumma fi sabihati al-yawm at-tasi', kisha asubuhi ya siku ya tisa. Siku gani hiyo? Siku ya Arafa. Hii siku ya nane ndio tushaimaliza hivi, na kikubwa kinachofanyika pale ni maandalizi ya kesho, bi maana siku ya Arafa. Pale hakuna maelekezo ya kufanya ibada yoyote kwamba mkiwa Mina siku hii mtafanya hivi na hivi, hapana. Zaidi ya kuwa mtaendelea kuleta talbia, mtasali hizo sala kwa utaratibu huu, na madamu huko kwenye ibada ya haji haina maana upoteze muda. Kaa soma Qur'an, watu wapeani mawaidha, kaa lete adhkari, isiwe tena muda wa kupiga boyoyo na kupoteza muda kwa stori ambazo hazina maana. Taban inafika wakati unachoka, unahitaji kuzungumza na mwenzako mawili mawili au mawili matatu, mcheke, urudi tena kwenye ibada. Hiyo haijaharamishwa, lakini msizungumze maneno ya laghu na maneno ya batil. Thumma fi sabihati al-yawm at-tasi', kisha asubuhi ya siku ya tisa, yaumu Arafa, yasiru al-hajj ila Arafa, mahujaji watatoka Mina kuelekea Arafa. Haya maeneo yanapakana, ukitoka Mina unapita Muzdalifa unaingia Arafa. Hivi sasa hizi zote ni sehemu za wazi. Mina kuna mahema, Arafa kuna mahema, lakini Muzdalifa pako wazi tu hivi, kwa sababu pale ni usingizi wa usiku mmoja, siku ya pili watu wanaondoka. Tutakuja hapo Muzdalifa. Kisha asubuhi ya siku ya tisia, yaumu Arafa, yasiru alhajju ila Arafa, mahujaj wanatoka kuelekea Arafa. Fa in tayassara lahu an yanzila binamira ila zawali fahasan, akiweza mtu kushukia kwanza Namira, na pana msikiti pale, na ndipo inapotolewa khutba ya siku ya Arafa. Ukiweza kushukia hapo mpaka jua litakapopenduka vizuri. Wa idha zalat ash-shamsu, na jua linapopenduka, khataba al-imamu au naibuhu khutbatan qasira, imamu au naibu imamu atatoa khutba fupi. Na nchi ya Saudia ndio nchi husika inachagua khatibu na anakuwa anajulikana mapema kwamba khatibu wa Arafa mwaka huu ni fulani. Kwa hiyo jua linapopenduka, bi maana wakati wa dhuhuri umeingia, khatibu au naibu wake atatoa khutba fupi inayoeleza ahkamul hajj na mambo mengine mbalimbali. Thumma yusalli, kisha baada ya khutba ataswali kuswalisha watu adh-dhuhra wal asra, sala ya dhuhuri na sala ya alasiri, qasran wa jamaa, kwa kupunguza na kukusanya, fi waqti dhuhuri, kwenye ule wakati wa dhuhuri. Thumma yadkhulu Arafa, kisha kama ulikuwa Namira, baada ya swala utaingia sasa kwenye ile mipaka ya Arafa, sababu huu msikiti kuna kipande wanasema kiko ndani ya mpaka, kuna kipande kiko nje ya mpaka. Ni msikiti ambao uko mpakani. Kwa hiyo baada ya swala utaingia rasmi kwenye yale maeneo na mipaka ya viwanja hivyo vya Arafa. Taban ule msikiti hauwezi kubeba mahujaji wote. Wale ambao mara nyingi mahema yao yanakuwa karibu na msikiti ndio wanaokuwepo Pale. Wengine wanakuwa wako mbali, wala hawajui kama kuna khutba inatolewa huko, wala wengine hawajui kama kuna msikiti, hawauoni. Kwa hiyo wale ambao itawezekana kwao kufika pale vizuri, wale ambao hawataweza kufika kwenye mahema yao huko, ukifika muda wa dhuhuri wataswali kwa utaratibu huu, wakusanye baina dhuhri wal asri jam'an wa qasra, wanazikusanya na wanazipunguza. Wataanza kuswali ya dhuhuri dakika mbili, alafu wataqimu, watasali alasiri raka ngapi? Mbili. Kinachofuata hapo nini? Tutaelezwa hapa, lakini cha msingi anasema wayajibu ala alhaji an yatayaqana annahu fi dakhili hududi Arafa, inampasa huyu anayehiji ahakikishe kwamba akiwa Arafa kweli yuko ndani ya mipaka ya Arafa. Na mabasi yanayopeleka watu, hakuna basi linaloacha watu nje ya mpaka, watu wote wanashushwa ndani ya Arafa. Sasa inawezekana mtu hekaheka zake akajitoa nje, huyu atakuwa akajitakia. Unatakiwa uwe ndani ya mipaka ya Arafa. Qala wa yastaqbilu alqiblata, kinachofuata mshamaliza kuswali, uko ndani ya mipaka ya Arafa, utaelekea qibla. Wayarfa'u yadayhi yad'u wa yulabbi, atainua mikono yake, ni muda tu wa kuomba na kuleta talbia, labbaik allahumma labbaik. Wayahmadu Allah, tamhimidi Allah. Wayajtahidu fi at-tadarru'i wadh-dhikri wad-du'ai fi dhalika al-yawm al-'azim, na mtu anatakiwa ajitahidi kwenye kunyenyekea, kumdhukuru Allah, kumuomba Allah kwenye siku hiyo adhim. Kwa hiyo ndio maana mnatakiwa mswali ya dhuhuri na alasiri kwa pamoja, ili muda uliobaki unapambana tu na hali yako, dua, talbia, unamtaja Allah, unamuomba Allah, unamnyenyekea Allah, unamlilia Allah. Wa afdalu ma yuqalu fi dhalika al-yawm, na katika maneno bora ya kusemwa siku hiyo ni haya: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haya yanasemwa na mahujaji, na hata sisi ambao tuko huku siku hiyo tunatakiwa tukithirishe haya maneno. Qala wa yakunu fi dhalika al-yawmi muftira, na siku hiyo huyu anayehiji anatakiwa awe hajafunga. Siku ya Arafa inapendeza kwa anayehiji awe hajafunga, lakini kwa yule ambaye yuko nje ya yale maeneo inapendeza siku hiyo kufunga, na ujira wake ni mkubwa mno. Kwa nini huyu anayehiji asifunge? Qala li'annahu aqwa lahu ala al-ibada, kwa sababu hii itampa nguvu zaidi kwenye kufanya ibada. Ukiwa na njaa huenda baadhi ya vitu vikakushinda, lakini zaidi ya hapo ndiyo sunna aliyofanya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wala yazalu waqifan mutadarrian mutadhallilan ila an taghruba ash-shams. Unatakiwa uendelee na hali hiyo, unamuomba Allah, unanyenyekea kwa Allah mpaka jua linapozama. Fa idha gharabat, linapozama sasa jua, afadha min Arafa bisakina, ataporomoka kwa upole kabisa kutoka Arafa, anaelekea wapi? Wayasiru mulabbiyan hatta yatiya Muzdalifa, atatembea akiwa anaendelea kuleta talbia, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, mpaka afike Muzdalifa. Kwa jua likizama, ile Arafa sio sehemu ya kulala pale. Mnatoka Arafa mnashuka wapi? Mnaporomoka sasa, mnakuja Muzdalifa. Na hapa pia watu wanarudishwa kwa magari kutoka Makka mjini kuja Mina, mnaletwa kwa magari. Kutoka Mina kwenda Arafa mnapelekwa kwa magari. Kutoka Arafa kuja Muzdalifa pia mnarudishwa, mnaletwa kwa magari. Qala wayasiru mulabbiyan hatta yati Muzdalifa, utashuka utakuja ukiwa unaleta talbia mpaka ufike Muzdalifa. Fayusalli biha almaghriba wal-isha jam'an wa yakhsuru al-isha. Hapo Muzdalifa utasali maghrib na isha kwa kukusanya, na taban huo utakuwa ni wakati wa isha, kwa kukusanya na kupunguza. Lakini inayopunguzwa ni swala gani hapo? Salatu al-isha. Maghrib jamani haipunguzwi. Nini sasa kinafanyika baada ya kuswali swala hizo mbili?
Kinachofanyika pale jamani ni kupumzika tu, ni kulala. Unakuwa ushachoka huu mchana kutwa, unanyenyekea katika viwanja vya Arafa, unamlilia Allah, unamuomba Allah, na ni siku hii ya msamaha. Kwa hiyo pakupumzikia ni wapi? Pakupumzikia ni Muzdalifa. Na hiyo Muzdalifa ni sehemu ya wazi, vumbi lipo kama kawaida. Wanachofanya ni kutandika tu mazulia. Kwa hiyo mnalala sehemu ya kawaida tu, na heka heka za watu, watu wanatimua vumbi, sababu wanayapanga yale mazulia, na kunakuwa na sehemu za kutembea kwa miguu kwenye vumbi kawaida, kama hili vumbi la Arusha. Kwa hiyo unaweza kukuta zulia watu wanapita pita pale kwenye njia limeingia ingia vumbi, lakini utalala. Na kuna watu wanalala mpaka wanakoroma pale. Kelele zote zipo za magari. Sababu mara nyingine mnalala chini ya lami, chini ya barabara, flyover juu hapo, gari zinapita usiku kucha bahoni, wa wa. Lakini unamkuta mtu na pesa zake kalala chini ya barabara anakoroma. Kama Ubungo pale, wanaolala pale chini ya zile barabara si watu wanaonekana wakora wakora tu fulani hivi, hawana makazi. Sasa mfano eneo lile mtu katandika tu hivi kijidude, hata akieleweki, kajiangusha hapo, usingizi umemchukua. Na kuna bwana mmoja anasema maishani sijawahi kulala usingizi mtamu kama ule usingizi wa pale. Maana pale walala huogopi kuibiwa, huogopi kutekwa, huogopi kuvamiwa, huogopa nini? Kwa hiyo unalala kwa amani kabisa. Inawezekana katika maisha ya kawaida huko kwako, lakini una wasiwasi. Ukisikia tu jiabati papa, umeshtuka nini tena, ndio ashakuja ni? Hakuna, inawezekana kijani tu cha mpera kimeangukia hapo, watu wakawasha, taangalia huko salama, mlinzi yupo? Nipo, angalia kuna nini? Hamna kitu mzee, kuwa makini. Wewe ndo amwamsha mlinzi awe makini. Kalinde wewe basi. Kwa hiyo hapa baada ya kumaliza salata al-maghrib na salata al-isha ni muda sasa wa kunyosha mwili. Na hii la shaka inaonyesha kwamba Uislamu ni dini ambayo inamtazama huyu binadamu kama kiumbe ambaye pamoja na ibada anazotakiwa kufanya, lakini mwili wake unahitaji wakati wa kupumzika ili apate nguvu ya kuendelea na ibada nyingine. Qala wa rukhisa lidha'afati an yakhruju min Muzdalifa bilailin, na ipo ruhusa kwa wale watu dhaifu wenye maradhi na mfano wake kutoka kwenye viwanja vya Muzdalifa usiku. Inapoingia nusu ya pili ya usiku wanaruhusiwa watoke Muzdalifa, na Muzdalifa ni karibu na Mina, wanaweza wakarudi kwenye mahema yao wakapumzika pale kusubiri kwenda kurusha mawe. Wayabqa alqawiyyu fi Muzdalifa hatta yusalli alfajra, lakini yule mwenye nguvu awe kijana au mzee atabaki pale Muzdalifa mpaka asali alfajiri. Baada ya sala yastaqbilu alqiblata, ataelekea qibla, wa yahmadu Allah, atamhimidi Allah, wa yukabbiruhu wa yuhalliluhu hatta yusfira jiddan, anaendelea kumdhukuru Allah, kumtukuza Allah mpaka papambazuke, sio kwa kutoka jua. Kuna kale kamwanga kanatangulia kutoka jua, isfari hiyo inaitwa. Kwa hiyo pakianza kupambazuka, kinachofuata thumma yadfa'u min Muzdalifa qabla tulu'i shams, kisha utaondoka hapa Muzdalifa kabla ya jua kuchomoza, lakini pameshaanza kupambazuka. Wa alayhi sakina, akiwa ana utulivu, mulabbiyan, tena anaendelea kuleta zile talbia, labbaik allahumma labbaik, kwa bado hazijakata. Tangu tumetoka Maka tumekuja Mina, talbia Mina Arafa, talbia Arafa Muzdalifa, talbia. Sasa hivi tunatoka Muzdalifa tunakwenda wapi tutaona hapa, lakini bado tunaendelea kuleta talbia. Qala wa yaltaqitu sab'a hasayatin min at-tariq, na akiwa njiani ataokota vijiwe saba. Kuna watu pale pale Muzdalifa wanataka viokote, ukivipata sawa, lakini haina maana ukikosa pale huruhusiwi kuokota sehemu nyingine. Vijiwe vipo vingi tu, na vijiwe vinatakiwa viwe vidogodogo mithili ya vijiwe vya manati. Mtume alayhi salatu wasalam alimwagiza Abdullah ibn Abbas akamwokotee vimawe vya kurusha jamarati, akamwokotea vijiwe vidogo vidogodogo hivi vya kuweka kwenye manati. Si vinakuwa vidogo tu kama gololi hivi. Mtume alivyovipokea akasema, bimithli hadha farmu wa iyyakum walghuluwi fi din, mnapotaka kurusha tumieni vijiwe vya mfano huu na jiepusheni na kuchupa mipaka kwenye dini.
Maana jiwe la wastani huo linatosha. Mwingine anakwenda na hasira zake, huyu shetani kansumbua miaka mingi sijahiji, kila nikinuia kuhiji ananishawishi na ghairisha, mwaka huu atanikoma. Anachukua jiwe kama tofali ya. Mwingine anaona jiwe halitoshi, kavaa raba yake, anavua raba, navuta kazi, nataka kumpanga shetani pale, unapiga tu ukuta, ndio unaoona, humuoni shetani pale. Na hii tunafanya kuwa ni sehemu katika ibada, kwa sababu alifanya hivyo mzee wetu Abu Tauhid Nabiyullahi Ibrahim, na ikawa ndio utaratibu wa ibada hii ya al-Hajj. Kwa hiyo utaokota vijiwe saba vidogodogo hata njiani ukiwa unakuja zako sasa Mina huku kuja Jamarat, hata idha ata jamrat al-Aqaba, mpaka utafika kwenye Jamarat, Jamaratul Aqaba. Pale kuna vikuta vitatu, cha kwanza kidogo, cha pili cha kati na kati, cha tatu kikubwa. Kwa hiyo utavuka cha kwanza, cha pili, utakuja cha tatu. Siku ya kwanza ambayo ni siku ya ngapi hiyo? Ya 10. Bimaana tukitoka Muzdalifa tunakuja mpaka Mina, lakini kule kwenye kurusha mawe ambako ni sehemu karibu na mwisho mwisho wa Mina, kuja upande wa Al-Kaaba. Na kuna watu wako karibu na ile sehemu, kuna watu wako mbali na ile sehemu. Inawezekana hiki ndio kiwanja cha Mina. Kuna mtu yuko hapa, Jamarati iko hapa, na katoka Muzdalifa huko. Sababu kama hii ndiyo Mina, Muzdalifa iko hapa, Arafa iko hapa. Kwa hiyo mkitoka hapa Muzdalifa na hapa Muzdalifa kuja huku Jamarat, watu wanatembea kwa miguu. Huwezi ukapitisha gari, watu wengi sana. Watu wanatembea kwa miguu. Kwa hiyo utavuka haya mahema. Kama hema lako liko hapa mwanzo, unaruhusiwa kupumzika. Lakini watu siku hiyo wameamka, kila mtu anataka amalize, hakuna anayetaka kupumzika. Kwa hiyo utavuka hema lako, utakuja mpaka Jamarat. Kuna wengine wako karibu na Jamarati hapa, na wao pia watakuja kurusha, watarudi kwenye mahema yao. Kwa hiyo utatembea mpaka utakuja wapi? Jamarat, sehemu ya kurusha mawe, kikuta cha kwanza, cha pili, cha tatu. Hii siku ya kwanza unakuja mpaka Jamrat al-Aqaba, kikuta cha mwisho hiki. Ukifika hapo au akifika hapo anayehiji, ramaha bisab'i hasayatin, atarusha mawe saba. Yale uliyokota ni mawe saba. Maa yukabbiru ma'a kulli hasatin, kila jiwe anaporusha anapiga takbira, Allahu akbar, Allahu akbar. Usirushe kwa mkupuo uyakusanya hivi saba, Allahu akbar yote, hapana. Hilo litahesabika ni moja hata kama ni saba. Kwa hiyo vijiwe vyako saba, inawezekana ukaweka mkono huu Allahu akbar cha kwanza, Allahu akbar cha pili, mpaka vinamalizika vingapi? Saba. Na wakati unarusha, taban kile kikuta kitakuwa mbele yako, kushotoni kwako Al-Kaaba, kuliani kwako ndio kiwanja cha Mina. Muhimu sana kuzingatia hilo. Wakati unarusha, tukijalia labda hapa ndiyo Mina, ina maana mwelekeo wako utakuwa hivi: kushoto upande wa Al-Kaaba, kulia upande wa kiwanja cha Mina. Wayaqta'u talbiya, na wakati huo itakuwa ndiyo mwisho wa zile talbia. Hii ni siku ya 10 ambayo ni siku ya Idi, lakini hizi ndio pirika pirika za mahujaji. Thumma yanharu hadiyahu, kisha mtu atachinja kichinjwa chake. Wayustahabu an yakula minhu, na inapendeza apate na yeye nyama za kutafuna kwenye hicho kichinjwa. Lakini hili kama tulivyoeleza, kwa mujibu wa hali halisi, unakuta kampuni iliyokupeleka ndiyo ambayo inasimamia ibada ya kuchinja, na serikali imeweka utaratibu, si kila mmoja anashika kisu. Kuna watu hawana ubavu huo. Kwa hiyo kuna sehemu maalum machinjioni na kuna wachinjaji maalum. Thumma yahliqu ra'sahu, kwa hiyo wewe kwa sababu hutachinja mwenyewe utachinjiwa. Kinachofuata baada ya kurusha mawe, thumma yahliqu ra'sahu, kisha atanyoa nywele zake. Kunyoa pale pale ukishamaliza kurusha mawe, wakati unarudi kwenye mahema, kuna baba shop nyingi sana pale, wanakuwa wameshajiandaa na viwembe vyao vile vya kufungua, ni mwendo wa vipara tu, na wale na bwana wako kazini, na kwao pia inakuwa ni msimu. Kama katika hali ya kawaida kunyoa kipara ni riali 5 mfano, hiyo siku inakuwa ni riali 10, mara mbili yake, na hakuna kubageni. Wewe unaweka kichwa, unanyolewa, unalipa hela, unaondoka. Huko kwenye ibada usisumbue, sawa sawa. Na ikiwa elfu rial 10, nafikiri almost kama shilingi 7,000 hizo, sio nyingi kihivyo.
7,000 unanyoa, watu wananyoa tu vinyozi wa ajabu ajabu wanalipa zaidi ya hapo. Mambo mengine ya haramu yanafanyika huko. Kwa hiyo huku ni kunyoa kwa ibada ni khair. Kwa hiyo yamkini ukanyoa pale pale, lakini wengine pia wanakwenda kunyolea kwenye mahema yao, ili akishamaliza kunyoa basi anaingia bafuni anakoga. Na siku hii kunyoa kabisa kipara ndio bora kuliko kupunguza. Thumma yahliqu ra'sahu, kisha ananyoa nywele zake. Ukifika hapa kwenye hatua hii, wewe tayari umefanya tahallul ya kwanza, umeshachinjiwa, umerusha mawe, umenyoa nywele. Hapo sasa unaruhusiwa kwenda kuoga, kuvaa nguo zako za kawaida, kufanya kila kitu ulichoharamishiwa, kutia manukato, kuvaa nguo za kawaida, sijui kukata kucha, kufanyaje, isipokuwa kukutana na mkeo au mke kukutana na nani? Na mumewe. Ukishafika hapa, ukishafanya haya ambayo tumeyataja, umerusha mawe, umeshachinjiwa, umenyoa, hii inaitwa tahallul ya kwanza. Lakini bado maisha yako yatakuwa yanaendelea kule Mina, sio maisha mjini, bado ni pale pale Mina. Qala thumma yatufu tawaf al-ifadha, kisha kinachofuata ni kufanya tawafu al-ifadha, wa yas'a sa'ya al-hajj in kana mutamatti'an, inayoungana na as-sa'yu baina Safa wal Marwa. Sasa hizi ni kwa ajili ya kukamilisha haji yako. Na hii tawafu na sa'i sio lazima uifanye siku hiyo. Wapo wanaofanya lakini wanachoka sana. Manake ili ufanye tawaf na sa'i lazima uende Makka mjini ufanye tawaf na sa'i, hata ukiwa umeshavua ihramu yako unafanya hiyo tawaf na sa'i, lakini hutakiwi kulala mjini, lazima urudi kwenye mahema Mina. Kwa hiyo wanaokwenda, wanaotaka kufanya hii siku inafaa, lakini wanachoka sana. Sasa unakuta viongozi wanaopeleka watu hija hawawashauri wafanye siku hii, pamoja na kuwa mahujaji wana ari, yani mtu anataka amalize kila kitu, lakini kwa kuwa hali ya hewa ni nzito, mara nyingi jua kali na kiasi kikubwa utatembea kwa miguu, mwisho wa siku unakuta waliokwenda wamechubuka kwenye mapaja huko. Wiki nzima mtu analala hivi hoi bin taabani, akilala utafikiri ng'onda kaanikwa, amechoka kweli kweli. Kwa hiyo inachoshauriwa ile siku usiende kufanya tawafu, sio kwamba haifai, ni kwa ajili ya usalama wako na afya yako, kwa sababu watu wengi sana. Utabaki Mina ile siku, siku inayofuata na siku inayofuata, mpaka watu wakiondoka wakirudi mjini. Sasa baada ya kumalizika zile siku za kubaki pale, huko mtakwenda kufanya tawafu kwa raha zenu, mtafanya sa'i kwa raha zenu, mwili unakuwa umeshapoa kiasi fulani. Lakini hapa ametaja kiutaratibu vile vinavyofuata. Thumma yatufu tawaf al-ifadha, kisha atatufu tawafu al-ifadha ambayo inaitwa tawafu al-ifadha, tawafu al-hajji, sijui tawafu rukun na vitu vya mfano huo. Wayas'a sa'i al-hajj in kana mutamatti'an, na atafanya sa'i kama ana hiji aina ya hija ile ambayo ni tamattu, au kana mufridan au qarinan, au kama ana hiji ifrad au qiran, walam yas'a ma'a tawaf, na wakati ule mwanzo anafanya tawaf hakufanya sa'i, huyu atafanya tena sa'i. Kama alifanya mwanzo hatafanya wakati huu. Lakini kwa kuwa sisi tunaekeza zaidi kwenye aina hii ya tamattu, bimaana huyu anayefanya tamattu, ile ya kwanza aliyokuwa anafanya tawaf na sa'i, ile ilikuwa ya umra. Hii anayokuja kufanya atafanya tena tawaf na sa'i kwa ajili ya haji. Ama yule ambaye anahiji mufrid au qarin, kama wakati anafanya tawafu alqudum hakufanya sa'i, atakuja kufanya. Kama alifanya khalas. Qala wasunnatu, na sunna tartibu hadhihi al-a'mal, ni kuyaratibu haya matendo kama yalivyo katika ufanyaji. Bimaana arramyu, utaanza kurusha mawe ile siku ya kwanza, vile vijiwe saba, wadhabhu utachinja, falhalqu au at-taqsir, kinachofuata ni kupunguza au kunyoa kipara. Qala fa in qaddama wahidan minha ala akhar fala haraj, lakini ikitokea utatanguliza hiki ucheleweshe hiki, hakuna ubaya. Kufuata utaratibu ni hivyo, utarusha mawe, utachinja, utanyoa. Lakini inawezekana ukaanza na kuchinja ikaja kunyoa, ukamaliza na kurusha mawe, laisa fihi mushkila. Ukitanguliza hiki ukachelewesha hiki, madamu utayafanya yote mwisho wa siku, hakuna tabu. Qala wa idha fa'ala ithnain min thalathati a'mal, na mtu akifanya mawili kati ya matatu, Bimaana ya kurusha mawe ya rami jamrat al-aqaba, kurusha mawe ile siku ya 10, walhalqu au at-taqsir, kunyoa au kupunguza, watawafi ma'a sa'i, na kufanya tawafu na sa'i. Ukifanya viwili kati ya hivi vitatu, hapa hakuna kuchinja. Ukifanya mawili kati ya haya matatu, kurusha mawe, kunyoa, tawafu na sa'i, in kana alayhi sa'i, kwa yule mtu ambaye anatakiwa awe na sa'i. Taban huyu anayefanya tamattu anakuwa nayo sa'i. Tahallala tahallul al-awwala wa halla lahu kullu shay'in haruma alayhi bil ihram illa an-nisa. Ukifanya mawili kati ya haya matatu, matatu ni yapi? Kurusha mawe, kunyoa, tawafu na sa'i. Ukichanganya na ile kuchinja yanakuwa manne. Kwa hiyo akiwa manne, tafsiri yake ukifanya matatu kati ya haya manne unakuwa umefanya tahallul ya kwanza. Lakini akiwa matatu, ukifanya mawili kati ya haya matatu, sio tunaelewana? Kwenye matatu ambayo ni kurusha mawe, kunyoa, tawafu na sa'i, ukifanya mawili kati ya haya umefanya tahallul ya kwanza. Bimaana labda yale mepesi, ukinyoa ukarusha mawe, umefanya tahallul ya kwanza. Kwenye manne ukifanya matatu umefanya tahallul ya kwanza. Manne kinachoongezeka nini? Ni kuchinja. Na hiki hakijatajwa kwa sababu kuchinja mara nyingi, hasa kwa wakati huu kama tulivyoeleza, kuna watu wanakuwakilisha huko. Kwa hiyo ukifanya matatu au mawili kati ya matatu au matatu kati ya manne, unafanya tahallul ya kwanza, ambapo kila kitu kilichoharamishwa kwa sababu ya haji kinakuwa ni halali isipokuwa kukutana na mkeo. Fa idha fa'ala thalatha, lakini ukifanya matatu yote, umerusha mawe, umenyoa, ulishachinjiwa huko watu hesabu umerusha mawe, umenyoa, umefanya tawafu na sa'i, tahallala tahallul al-akbara, unakuwa umefanya ile tahallul kubwa. Sasa tahallul ni kumaliza, ndio umemaliza kile kikubwa kilichosalia. Fahilu lahu kullu shay'in hatta an-nisaa, hapo ni halali kila kitu, hata mume kukutana na mkewe au mke kukutana na mumewe. Je, umemaliza? Bado kuna kulala pale Mina sasa. Qala wayabitu bi Mina lailata alhadi ashar wathani ashar wujuban, usiku wa kuamkia mwezi 11, usiku wa kuamkia mwezi 12 utalala pale Mina, na ni wajib katika wajibatul hajj. Bimaana ile siku ya 10 utalala pale, si unaamkia siku ya 11, ile siku ya 11 utalala pale kuamkia siku ya ngapi? Ya 12. Ya 12 kuamkia ya 13 sio lazima kulala, unaruhusiwa kuondoka, lakini iwe kabla ya jua kuzama. Unaruhusiwa kuhamisha sasa makazi, kurudi zako hotelini wapi? Makka. Na watu wengi wanaondoka siku ya 12 kabla ya jua kuzama, na hata huduma zinaanza kuwa dhaifu pale, sababu maisha kwenye mahema yanachosha, na huduma sehemu ya watu wengi ambazo huduma zake ni temporary, pia huduma zinakuwa chini ya kiwango. Katika hali ya kawaida iko hivyo. Pale Mina kuna mahema, AC zipo, kuna vyoo, lakini yale ni makazi ya muda, hawawezi kujenga vyoo vya hivyo. Utakuta sehemu mko watu labda 500, kuna vyoo labda 20 kwa mfano, tofauti na hotelini. Kwa hiyo siku ya 10 ile kuamkia 11 mnatakiwa mlale pale, 11 kuamkia 12 mnatakiwa mlale pale. Lakini hii 12 baada ya kurusha mawe taban unaruhusiwa kurudi Makka mjini, ikawa ndio khalas kabla ya jua kuzama. Jua likizama upo Mina, unatakiwa ulale pale mpaka 13. Kwa hiyo siku ya 13 hapo sasa ndio siku ya mwisho unatakiwa uondoke, hata jua likizama unatakiwa uondoke, sio pa kukaa tena pale, ibada ya pale inakuwa imeshaisha. Qala wayarmi aljamarati thalatha, na utakuwa unarusha mawe kwenye vile vikuta vitatu. Ile siku ya 10 si usharusha, ukilala inakuja siku ya 11. Kinachofanyika kikubwa ile siku ya 11 ni kurusha mawe kwenye vile vikuta vitatu, na siku ya 12 hivyo hivyo, na siku ya 13 kwa yule ambaye hajatoka 12 atamaliza kwa kurusha pia mawe, alafu ndo arudi mjini.
Wayabda'u waqtu ramyi min az-zawali ila tulu'i al-fajr, na muda wa kurusha kwenye siku husika unaanza baada ya jua kupenduka, unaendelea mpaka kuchomoza alfajiri siku inayofuata. Qala wa idha rama aljamrata as-sughra, anaporusha mtu kile kikuta cha kwanza kwenye hiyo siku ya 11, 12 na 13, unaporusha kikuta cha kwanza, sunna lahu an yataqaddama qalilan an yaminihi, inapendeza asogee kidogo kuliani kwake. Wayaqumu mustaqbila alqibla, atasimama akiwa ameelekea qibla. Baada ya kurusha mawe unasogea mbele kidogo. Rafi'an yadayhi, utainua mikono yako, yad'u, ataomba huyo mtu. Wa idha rama aljamrata alwusta sunna lahu an yataqaddama, pia unaporusha kikuta cha pili sunna usogee mbele kidogo. Wayakhudha dhata shimali wa yastaqbil alqibla, utasogea kushoto kidogo utaelekea qibla. Wayaqumu tawilan yad'u rafi'an yadayhi, utasimama muda mrefu unaomba ukiwa umeinua mikono yako. Wala yaqifu ba'da jamrati alaqaba, na wala hutasimama baada ya kurusha kikuta cha mwisho. Bimaana hivi ndio vikuta vitatu, cha kwanza, cha pili, cha tatu. Ile siku ya kwanza ambayo ni siku ya 10 ulikuja kurusha kikuta hiki cha mwisho. Siku ya 11 utaanza hiki cha kwanza. Na wanavyofanya sasa hivi unakuta ile siku ya kwanza hiki cha kwanza wamezuia kabisa, yani hakuna mazingira ya kurusha, wanaweka na walinzi pale. Kama umesahau wanakuambia ni kule mwisho, sio hapa. Lakini siku ya pili utakuta wameweka mazingira, sasa unaweza kurusha. Kwa hiyo hii siku ya 11, 12 na 13 utarusha vyote hivi vitatu. Kijiwe cha kwanza na mawe yako saba. Utarusha kila jiwe takbira, utasogea mbele kidogo, utaelekea Al-Kaaba, utainua mikono, utaomba. Japo mara nyingi walinzi pale maaskari hawataki watu wasimame sana kwa ajili ya kuepusha msongamano, lakini ule muda utakaopata utaomba. Utakuja mbele hapa, utarusha kikuta cha pili mawe saba vile vile, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ukimaliza unasogea mbele, unaelekea qibla, unainua mikono, unaomba. Ukimaliza kuomba utakuja mbele, utarusha kikuta cha tatu mawe saba, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hapa hakuna kuomba, unapiga U-turn, unarudi kwenye hema lako. Utafanya hivyo siku ya 11, utafanya hivyo siku ya 12. Kama ni wa kuondoka siku ya 12, huna nia ya kuendelea kulala, baada ya kumaliza kikuta cha tatu, huku ndo unakuja zako sasa Makka. Na mara nyingi watu wanatembea kwa miguu, wenyeji wanajua vichochoro, mtapita shortcut hii Ngarnaro, mara mmefika hoteli, maisha mengine yanaendelea. Kama una nia ya kubaki mpaka siku ya 13, bi maana utakapomaliza cha tatu utageuza kuja kwenye hema. Kesho yake siku ya mwisho ukimaliza utarudi zako mjini. Qala fa idha arada an yataajjala, huyu anayehija akitaka kufanya haraka. Kufanya haraka bi maana ni kuondoka ile siku ya pili, tarehe 12. Fa innahu yajibu alayhi an yakhruja min Mina yawm athani ashar qabla ghurubi shams, inampasa atoke katika ardhi ya Mina siku ya 12, tarehe 12 Dhulhijja, kabla ya jua kuzama. Huyu ni mutaajjil, anayefanya haraka kutoka. Qala fa in gharubat alayhi shamsu fi Mina mukhtaran, likiwa jua litazama na bado yuko Mina kwa khiari kafanya hivyo, wajaba alayhi mabitu lailata thalith ashar, atatakiwa alale huo usiku wa kuamkia tarehe 13. Kana maksudi tu kajichelewesha, lakini kama aliingia kwenye gari mapema pakatokea msongamano, gari zinakwenda polepole mpaka jua linazama, yuko Mina, huyu hajajitakia, ataruhusiwa kuendelea kutoka. Lakini kuna yule ambaye kajizubaisha tu, jua limezama ndo nataka nitoke, anaambiwa hakuna kutoka, utabaki hapa mpaka kesho. Thumma idha arada an yakhruja min Makkah, kisha inapofika siku anataka kutoka Makka sasa, wajaba alayhi an yatufa tawaf alwadaa, ni wajib kutufu ile tawafu ya kuaga. Na hii tawafu inakuwa haina sa'i, tawafu ya mwisho ile ya kuaga mji. Yaani unapokaribia safari yako kurudi mjini kwako au kwenda Madina au sehemu yoyote, ndio unatoka Makka. Katika vitu vya mwisho mwisho inatakiwa ni kwenda kufanya tawafu, unaagana sasa na Al-Kaaba. Baada ya hapo vilago vyako safari. Qala wa yaj'alu akhir ahdihi bil baiti at-tawafa, Na kitu chake cha mwisho na nyumba hii Al-Kaaba inakuwa ni kufanya tawaf, ndio wanaagana hivyo. Wayasqutu hadha at-tawafu anil haidhi wan nufasa, na tawafu hii inawaporomokea, inawaangukia, hawalazimishwi kufanya wanawake walio kwenye haidh au walio kwenye nifas, kwa sababu al-haidh wan nufasa la tatuf, mwanamke aliye kwenye haidh au nifas hafanyi tawafu. Kwa hiyo kama mwanamke atakutwa na hali hiyo, ameingia kwenye siku zake, watu ndio wanataka kuondoka, yeye atakuwa amesamehewa tawafu hii ambayo ni tawafu alwadaa. Tumemaliza jinsi ya kufanya umra na jinsi ya kufanya haji. Tumepata picha kamili. Naamini unaweza ukamhadithia mwenzako pia. Lakini Allah akikujalia ukienda kuhiji ndio utaishi uhalisia huu. Hapa tumesoma, tumepita tu haraka haraka. Lakini hii ni ibada inafanyika ndani ya siku kadhaa. Ina uzito wake, lakini ni uzito ambao ndani yake kuna ladha. Unajua ibada hii inafanywa na mitume akiwemo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mimi huku ni mgeni wa Allah azza wa jalla, niko katika miji mitakatifu aliyoishi na kukanyaga kwenye ardhi hii Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Albabu alkhamis, mlango wa tano, nao tuanze tuone pale tutakapoishia. Fil amakin allati tushra'u ziyaratuha fil Madina, maeneo ambayo ni sheria kuyafanyia ziara katika mji wa Madina. Kabla ya kwenda kwenye kipengele hiki, katika mji wa Makka, baada ya kupata picha jinsi ya ibada ya haji inavyofanyika, hakuna sehemu hata moja ambapo ni sheria kuitembelea hiyo sehemu. Lakini Makka nao ni mji wa kihistoria. Makka ni mji wa kihistoria, na tunapokwenda kule ni fursa pia ya kujua baadhi ya maeneo yanayohusiana na historia ya Uislamu. Kwa hiyo kwa kutumia fursa hiyo kunakuwa na wasaa watu kwenda kuzuru yale maeneo. Haina maana ambaye hajaenda kuna fadhila anayepoteza, abadan. Haina maana hiyo. Lakini ni kutumia fursa na kutaka kujua historia ya dini yetu. Kwa hiyo hata katika mji wa Makka kuna maeneo ya kihistoria ya kutembelea. Na katika maeneo yanayotembelewa ni pamoja na Gharu Hira, sehemu ambayo Mtume alayhi salatu wassalam kajiwa na Jibril mara ya kwanza kuletewa wahi akiwa hapo Gharu Hira. Na tunatambua Mtume alayhi salatu wassalam alipofikisha miaka 40, hababa Allahu ilayhi alkhala, Allah alimpendezeshea kupenda upweke na kujitenga. Kumbe alikuwa ndio maandalizi ya mwisho mwisho ya kupokea wahi. Na Gharu Hira iko juu ya mlima kabisa kule. Kwa hiyo Mtume alikuwa yuko huko, watu wanakwenda kutembelea lile eneo, lakini mara nyingi mnakuta mko watu wazima, akina mama, mnasimama tu chini ya mlima unaonyeshana pale ndio Gharu Hira, katika maeneo ya kutembelea. Maeneo mengine kadhalika yanayotembelewa ya kihistoria ni Gharu Thawr, kwenye lile pango ambalo Mtume alijificha sallallahu alaihi wasallam akiwa na Abu Bakar Siddiq wakati wa hijra yao kuelekea wapi? Kutoka Makka kuelekea Madina. Ni katika maeneo ambayo kadhalika watu wanayatembelea katika maeneo ya kihistoria. Na wengine wanaopata wasaa wanakwenda zaidi hapo, wanakwenda mpaka Taif. Taif ni wastani wa kilomita 80 mpaka 90 kutoka Makka mjini. Na historia kubwa iliyopo Taif ni mji ambao Mtume alayhi salatu wasallam aliwahi kwenda kwa ajili ya kwenda kufanya dawa. Kulikuwa na wajomba zake kule au kitu cha mfano huo, lakini tunajua historia, walimkataa. Na katika neema zilizopo Taif ni mji wa matunda, ikiwa ni pamoja na zabibu, tangu wakati huo wa Mtume mpaka hivi sasa. Lakini katika maeneo ambayo watu wanaenda Taif, kuna msikiti wanaita Masjid Ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas maisha yake marefu alikuwa pale Taif na amefia Taif. Kwa hiyo kuna msikiti watu wanakwenda pale unaitwa msikiti wa Ibn Abbas. Na hali ya hewa ya Taif tofauti kabisa na Makka.
Yani hali ya hewa ya Taif imetulia kabisa. Unaweza ukashangaa umetoka Makka joto kali kweli kweli, nyuzi joto 45. Unafika Taif nyuzi joto 25. Yani kama vile huko Tanzania. Hali ya hewa nzuri, lakini ukirudi Makka unakutana tena na kizaazaa cha joto kali. Hadha khalqullah. Haya ni baadhi ya maeneo yaliyopo Makka ambayo mahujaji wanakwenda kutembezwa. Lakini hii ni ziara tu ya kuendelea kukuza uelewa wa historia ya dini. Haina maana kwamba asienda haya maeneo labda kuna fadhila anakosa. Hakuna hilo. Tofauti na Madina. Madina sasa kuna maeneo unapoyatembelea unakwenda kutafuta ziada ya thawabu. Haishii tu kuwa ni historia. Kuyatembelea kuna fursa ya kuongeza nini? Thawabu na kufanya ibada katika maeneo hayo. Ndio maana umekuja huu mlango fil amakin allati tushra'u ziyaratuha aina fil Madina. Hakuna fi Makka hapa. Maeneo ambayo ni sheria kuyazuru katika mji wa Madina. Wa fihi masail, na chini ya kipengele hiki kuna masala kadhaa. Almas'alatu alula, kipengele cha kwanza, ziyaratu masjidi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Madina katika yale yaliyopo na unaruhusiwa kuyafungia safari ni kwenda kuzuru msikiti wa Mtume alayhi salatu wasalam. Tunafunga safari kwa ajili ya kuzuru msikiti wa Mtume, sio kaburi la Mtume. Lengo la safari ni kuzuru msikiti. Ukishafika Madina lipo kaburi la Mtume, utazuru kaburi la Mtume. Lakini nia yako ya kwenda Madina iwe ni kuzuru masjidi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wala sio kuzuru kaburi la Mtume. Kaburi la Mtume alihitaji ziara ili umswalie Mtume. Mtume unamswalia popote na hizo swala zinamfikia. Kwa hiyo haifai kufunga safari kwa ajili ya kwenda kuzuru makaburi. Haifai kufunga safari kwa ajili ya kwenda kuzuru makaburi. Lakini inafaa kusafiri kwa malengo mengine mbalimbali. Ukifika huo mji utakwenda kutembelea makaburi ya hapo. Sasa hii ni tambihi kwa wale ambao tumezoea kila Disemba au kila mwezi gani tunakwenda kijijini, lengo tunakwenda kuombea dua wazee. Haya ni matambiko kama matambiko mengine. Si vibaya familia kukutana mwezi wowote, lakini liwe lengo ni familia kukutana, kujuliana hali, kupeana taarifa za maendeleo yenu na changamoto zenu, na isiwe ratiba yenu kwamba ni pamoja na kuwaombea wazee dua. Hapana, hapa mtakuwa mmetia bidaa. Kwa hiyo ikitokea mmekwenda kutembelea makaburi, wallah hamjaenda, wala isiwe ajenda yenu ya kipaumbele hiyo. Tunaelewana jamani? Usitoke hapa mzee wako labda kazikwa Singida, leo natoka na kwenda kumtembelea mzee wangu Singida. Hapana. Kama lengo ni dua, muombe mzee wako. Kama kutembelea makaburi Arusha hapo katembelea, utapata ibra. Lakini siku sasa umekwenda Singida kwa mambo yako, si mzee kazikwa huko, utakwenda kutembelea kaburi lake. Maana tayari uko Singida, kwenda makaburini sio safari. Lakini mguu mosi mguu pili unatia mafuta unaenda Singida nini? Naenda kutembelea makaburi ya wazee. Hamna hiyo safari jamani. Kwa hiyo hata mtume hafungii safari kwa namna hiyo. Tunafunga safari li ziarati masjidi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukifika Madina, madam tushafika Madina, tutakwenda kumsalimia mtume alayhi salatu wassalam. Qala tusannu ziyaratu masjidi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inasuniwa kutembelea msikiti wa mtume alayhi salatu wassalam. Washaddu rahli ilayhi, na kufunga safari kwa ajili ya kuufikia huo msikiti. Fi ayi waqtin min ayami sana, muda wowote ndani ya mwaka mzima. Na hapa tuelewe jamani, kwenda Madina hakuna mahusiano na haji. Haji yote inaisha wapi? Makka. Lakini utajiuliza sasa, kwa nini watu wote wanaopeleka haji utaona katika ratiba Madina nayo imo, mpaka wengine wakahisi kwamba Madina pia kuna haji. Madina hakuna haji. Kinachofanyika ni matumizi ya fursa. Yaani umefika Makka, nini kinakuzuia kufika Madina? Makka Madina kilomita 400 tu 50. Na kuna usafiri wa treni masha Allah, inatembea spidi 300. Masha Allah, mwendo kasi hizi SGR. Hii ya Tanzania ngapi? 160 au 160 eh? Nafikiri watakuja kuiongeza polepole. Maana ziko zinazokwenda mpaka zaidi ya hiyo Ya tatu. Kwa hiyo miundombinu imekuwa mepesi. Ushafika Makka, Madina hapo karibu. Yaani Makka Madina ni kama Arusha labda na Tanga, zimeachana kidogo. Kwa hiyo watu wakishafika Makka inakuwa ni matumizi sasa mazuri ya fursa. Hapa tuko karibu na Madina, tunakwenda Madina tukapata hizi kheri nyingine, ikiwa ni pamoja na kupata fursa ya kuswali kwenye msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam. Lakini pia Madina tutaenda Quba, raka mbili pale ni kama vile umefanya umra. Masha Allah, tutaona maeneo mengine mbali mbali ya kihistoria. Madina kumejaa maeneo tele ya kihistoria. Na sasa hivi katika mji wa Madina wamefungua kama museum ya kisasa, sijui ndio wanaita 3D au kitu gani. Kila kitu kiko kwenye screen touch, japo unaingia kwa kulipa. Nyumba kubwa imetengenezwa, ina room kadhaa. Unaingia sehemu ya kwanza screen na kugusia lile, unaingia sehemu hizi ni aina ya nguo zilizokuwa zinatumika wakati wa Mtume, viatu unaona kwenye screen. Na unafika sehemu unaonyeshwa sasa historia ya mji wa Madina na Makka zamani. Kama ramani imetengenezwa hivi kwenye meza kubwa, msikiti ulikuwa hapa na ule muonekano unafanana kabisa, nyumba ya Abubakar hapa. Ukiangalia vile vijumba vya tope tope vile, unawashiwa tu kitaa hapo, inapowaka taa ndo nyumba ya Abubakar ilipokuwa kwa ramani ya zamani. Kwa hiyo mashallah unapata picha kamili. Ni sehemu katika kujiongezea nini? Kujiongezea maarifa. Lakini upande wa pili kwenye hiyo museum kuna sehemu sasa pametunzwa kumbukumbu za Al-Masjid an-Nabawi. Kuanzia mimbari ya kwanza ilikuwa hivi mpaka mimbari ya sasa. Msikiti tangu mwanzo wakati wa Mtume ulikuwa umejengwa umeishia hapa, wakati huu kaongezwa ukafika hapa. Unaona zile picha jinsi zilivyotunzwa. Kwa hiyo kwenda Madina hakuna mahusiano na ibadatul hajj. Kilichopo ni fursa tunatumia wakati huo. Kwa hiyo washaddu rahli ilayhi fi ayi waqtin min ayami sana, inafaa kufunga safari kwenda Madina muda wowote, sawaan kana au sawaan akana dhalika qabla alhajj am ba'dahu, sawa sawa iwe ni kabla ya hajj au baada ya hajj. Na ndio maana hata msimu wa hajj kuna baadhi wanakwenda kabla ya hajj, yani wanaondoka safari kama mahujaji, lakini ziara yao wanaanzia wapi? Madina, na kuja kumalizia Maka kwenye haji yenyewe. Wengine wanaanza Makka, wakishamaliza haji ndio wanakwenda Madina. Walaysa laha waqtun khas, na hakuna muda maalum, wala dakhla laha fil hajj, na wala haina mahusiano na haji. Ziara hii ya Madina haina mahusiano na haji. Walaysat min shurutihi wala min wajibatihi, na kwenda Madina si katika masharti ya haji wala si katika mambo ya wajib kwenye haji. Lakini yambaghi liman qadima ila alhajj an yazura masjidahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam qabla adai faridati alhajj au ba'daha. Inampasa yule anayekwenda kuhiji apate fursa ya kutembelea msikiti wa Mtume kabla ya hajj au baada. Wa bi khassatin man yashuqqu alayhi safar ila hadhihi al-amakin, khasa kwa wale ambao ni nadra kusafiri kwenda hiyo miji. Kwa hiyo umepata fursa unakwenda kuhiji, unganisha hapo hapo, usijinyime. Qala falau marra alhujjaj bil masjid an-nabawi wa sallu fihi, lao itatokea tu mahujaji watapitia kwenye msikiti wa Mtume wakaswali pale, lakana arfaqa bihim wa a'zama li ajrihim wala jama'u baina alhusnayayn adai faridati alhajj wa ziyarati almasjid an-nabawi lis-salati fihi. Lau watapita tu mahujaji wakiwa wanaelekea zao Makka wakaswali pale, hii ni kheri kwao na ni ujira mkubwa, kwa sababu wamekusanya mazuri mawili: kutekeleza ibada ya haji na kuuzuru msikiti wa Mtume na kuswali ndani yake. Ma'al ilmi kama sabaqa, pamoja na kujua kama ilivyotangulia, bi anna hadhihi ziyara laysat ni mukammilati alhajj, kwamba hii ziara ya Madina si katika vitu vinavyokamilisha hiyo haji, wala dakhla laha fihi, na wala haina mahusiano. Falhajju kamilun wa tamun biduni hadhihi ziyara, hija imekamilika na imetimia hata bila ya kwenda Madina. Wala irtibata bainaha wa baina alhajj albattata, na wala haina mahusiano kuzuru mji wa Madina au msikiti wa Mtume na ibada ya nini? Ibada ya alhajj. Leo tukome hapa. Ikiwa bado mazungumzo kuhusiana na kutembelea msikiti wa Mtume yanaendelea, majlisi ijayo tutakuja kuona dalili Juu ya kufunga safari kwenda msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam, na namna ya kwenda sasa na kuingia kwenye msikiti wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, namna ya ziara yenyewe. Yani ukishafika Makka kwenda msikitini unatakiwa uzingatie nini? Tutakuja kuanza na hayo majlisi ijayo insha Allahu taala. Leo hapa tuwe tumefika tamati. Kwa mukhtasari, leo tulimalizia sifatul hajj wal umra, namna ya kufanya hajj na namna ya kufanya umra, lakini pia tukaanza kugusia baadhi ya maeneo ambayo ni sheria kuyatembelea katika mji wa Madina. Leo tumegusia eneo moja ambalo ni Almasjidu An-Nabawi, msikiti wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Majlisi ijayo tutaona pia maeneo mengine mbalimbali yaliyotajwa ambayo ni sheria kuyazuru kwa yule ambaye atakuwa katika mji wa Madina. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khaira.